Bwana, mimi ni Emmanuel Fanuel. Siku ya leo tupo katika magereza na tumeanza gereza la kwanza Ukonga na hapa tunamalizia ni gereza la Segerea. Tumekuja na jumuiya ya JAI. Tumekuja hasa kukupasha habari nini kinaendelea mjini na nini kinaendelea katika dunia yetu. Tuungane pamoja sambamba bako tubako tukizungumza na tukipiga stori nyingi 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 sana kuhusiana na maisha pamoja na misaada inayotolewa ndani ya magereza siku ya leo. Tuwe pamoja.
Mi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Gibson Ruben Mwakibibi, mkuu wa gereza la Mahabusu Segerea. Siku ya leo tumepokea vitu kutoka shirika la JAI ambao ni taasisi ya Kiislamu. Wamekuja kututembelea kwa ajili ya kuona wanafunzi wetu ambao wako gerezani, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya maafisa askari wa gereza Segerea. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa hivi vitu ambao wametuletea kwa ajili ya matumizi ya wafungwa na mahabusu. Wito wangu kwa jamii, natoa wito wanapopata fursa kuja kuwatembelea jamii iliyoko magerezani, itakuwa ni moja ibada ambao wanaweza kutimiliza kwenye ibada zao.
Nzuri mwandishi.
Hongera sana na hongera kwa tukio kubwa siku ya leo.
Amina, tunashukuru sana.
Tumeweza kutembea maeneo mengi nikiwa mimi pamoja na wewe.
Ndio.
Tumetembea maeneo mengi sana, hususan tumeelekea Ukonga gerezani na hapa sasa hivi tupo gerezani Ukonga. Segerea, mimi ni Segerea. Vipi na kipi hasa mliwaletea, wenyewe wanaita wanafunzi si wafungwa. Kipi hasa mliwaletea?
Naam, kwa hiyo sisi kama ni JAI leo tupo kwenye siku ya maadhimisho. Tuko kwenye JAI Day ambapo kilele chake ni tarehe 13 mwezi wa 8. Leo ni siku maalum tumeitenga kwa ajili ya JAI Day kwa ajili ya kuwapelekea misaada mbalimbali wahitaji wetu. Kwa hiyo tumeanza na gereza la Ukonga kama ni ulivyoona, na ndio gereza la Segerea kwa kuwaletea mahitaji mbalimbali wafungwa wetu pamoja na watu walikuwa rumande wa magereza yote haya. Lakini vile vile tuna tukio lingine la kwenda kupeleka msaada kwenye kituo cha watoto yatima cha Busara kipo kule Kipunguni. Kwa mahitaji ambayo tumewaletea ni mengi kidogo kama ulivyokuwa umeona, tumewaletea nguo za kiume, nguo za kike, nguo za stara za kina mama, taulo za kina mama, chakula, mchele, viatu, ndara, unaona, pamoja na mahitaji mengine mengi ambayo tumewaletea wenyewe jinsi gani mmeweza kuyaona, mafuta, nyembe. Kwa hiyo vitu hivyo tumevileta kama unavyoona shehena ilikuwa kwenye gari imejaa kwa sababu ya siku ya JAI ambayo tumeiazimisha leo kwa ajili ya kuwapelekea wahitaji wetu mahitaji mbalimbali katika jamii.
Na ukusanyaji wa hivi vitu unachukua muda gani hasa mpaka mnavipata na mnatumia nguvu gani hasa kuvipata?
JAI kama ni JAI, kwanza inahusisha masuala mazima. Wadau wetu wakubwa ni sisi wenyewe pamoja na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo JAI tunaomba misaada mbalimbali kwa wahitaji mbalimbali, kwa watu mbalimbali, ndio tunafanikisha jambo hili. Kwa hiyo tunapokuwa tumefanikisha jambo hili kupata kwa wahitaji mbalimbali misaada kwa wadau wetu, ndivyo tunavyokwenda kuvipeleka kwa wahitaji wetu mbalimbali. Pamoja na masuala haya, lakini tunahudumia wagonjwa majumbani, wagonjwa mahospitalini, uchangiaji wa damu. Kwa mfano sasa hivi tuna zoezi la uchangiaji wa damu katika hospitali ya Pugu pale tarehe 11, lakini tarehe 9 tuna zoezi la uchangiaji wa damu katika hospitali yetu pale JAI Kivule. Kwa hiyo tuna mazoezi haya ambayo tunayafanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba uchangiaji wa damu unakamilika katika zoezi hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 13.
Na mheshimiwa, tumetembea maeneo mengi kama nilivyosema awali. Lakini tumetembea gereza la Ukonga, tulishuhudia tukiwaona kwa asilimia kubwa wanafunzi wa jinsia ya kiume, na tumekuja kuona katika gereza la Segerea asilimia kubwa tumeona wanafunzi jinsia ya kike. Kipi hasa umejifunza kwenye hizi jinsia mbili?
Kwanza tunajifunza kutokana na mazingira mazima ya utulivu waliokuwa nao, kwamba Watu hawa wana utulivu mkubwa sana sasa hivi, hata mwenyewe mmeona jinsi ulivyoenda, wafungwa, watu wa rumande wa magereza yote, wa kike na wa kiume, wamekuwa na utulivu. Na tunaishukuru jeshi la polisi, jeshi la magereza na serikali kwa jinsi gani linavyowaweka katika hali ya utulivu na uadilifu, kwamba hata wanapotoka magerezani sasa hivi wanakuwa ni watu wa uadilifu tofauti na huko nyuma. Kwa jeshi la magereza tunalipongeza sana kwa sababu limeonyesha wakuu wake nidhamu kubwa kwa wafungwa pamoja na watu mbalimbali wanaokuwa magerezani katika kuwapa mafunzo makubwa sana, mafunzo ya kidini, lakini vile ni mafunzo ya kuweza kuja kuishi baadaye wanapotoka magerezani, jambo ambalo limesababisha watu wengi sasa wanaofungwa au wanaoko magerezani baada ya kutoka wanakuwa ni waadilifu kuliko vile ambavyo walikuwa ni wameingia.
Naam, Mheshimiwa, kumekuwa na vitendo ambavyo si vya kuridhisha kimaadili. Hapa nyuma kati ya siku 3 ama 4 kumekuwa na taarifa ambazo zimeendelea kutapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Pia taarifa hizo na jeshi la polisi limeweza kuingilia kati taarifa hizo kuhusiana na mwanamke ambaye amefanyiwa vitendo vibovu na vijana. Wewe kama kiongozi unazungumziaje hasa swala hili?
Mimi kama kiongozi na hivi JAI tuna kitengo maalum cha elimu ya ustawi wa jamii, lakini elimu ya kutoa tunasema dawa. Dawa maana kwamba tuna kitengo cha kuzungumzia na kuweza kuelimisha jamii juu ya tabia njema. Ndio maana tumesema JAI ni Jamii ya Akhlaq Waslamia, tabia njema za Kiislamu, yani kuwa watu waadilifu. Kwa hiyo ndani ya JAI tuna kitengo cha kutoa elimu ya vijana wetu kuwa katika hali ya uadilifu na kuishi maisha ambayo yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Kwa hiyo JAI tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii katika masuala zima ya kuwa ni waadilifu na wenye hekima katika jamii wanaoishi yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na si vinginevyo.
Naam, labda utaje namba zako za simu kwa ambaye anahitaji kuchangia kuendelea katika wiki hii.
Tupo kwenye wiki ya JAI na tunachangisha michango mbalimbali kwa wadau wetu. Tunaendelea kusaidia yatima, wajane na watu mbalimbali wa magereza. Tunapokea sadaka mbalimbali, sadaka za nguo, sadaka za chakula pamoja na hela. Kwa hiyo tunaombeni sana kwa ajili ya wagonjwa wetu mahospitalini, lakini kwa ajili ya wafungwa wetu magereza, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wagonjwa majumbani. Namba yangu ya simu ni 0713262606. 07132626. Karibuni sana. Njoo na sadaka yako, tutakufikishia kwa wahitaji ambao unaohitaji na utawapa wewe mwenyewe.
Ni njema alhamdulillah.
Pole na majukumu ya siku nzima na hongera pia.
Asante sana, tunashukuru. Hongera kwa sisi sote.
Umeipokeaje wiki ya JAI?
Wiki hii ya JAI alhamdulillah tunayo furaha kubwa sana kwa kweli.
Labda utuambie hasa wewe binafsi umejisikiaje kushiriki siku ya leo ukiwa pamoja na vijana ambao ni wanafunzi, pia kwa jina maarufu ni wafungwa.
Mimi binafsi nashukuru sana na nimefurahi, nimekutana na familia ambazo sikutegemea kukutana nazo na pia na jamii ambao sikutegemea kukutana nao, nimekutana nao. Kwa kweli na furaha sana na nashukuru sana, naishukuru sana JAI.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Allahumma amin kwa sote.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako?
Safi. Kwa sio kufahamu kwa majina yako.
Majina yangu matatu, naitwa Rumaiswau Ridwan Ramadhan.
Wewe ni kijana mdogo sana katika jumuiya ya JAI kwa unavyoonekana kwa muonekano.
Ndiyo, ndiyo.
Labda nini hasa umejifunza na kipi hasa kimekuvutia kuwepo katika jumuiya ya JAI?
Kwanza kabisa nimejifunza kuhudumia jamii ni jambo muhimu sana na linasaidia sana kwa sisi vijana wengi ambao tunahitaji mafanikio huko mbeleni. Kwa hiyo naona pia ni mafanikio makubwa sana kuhudumia kwanza jamii, ili hata jamii pia ikikuombea dua na pia hata mafanikio yako pia yanaenda vizuri sana.